Naam, ikiwa ni takriban siku 26 tangu wanafunzi wa gredi ya 7 kuripoti shuleni, kundi la wanaharakati kwa jina Elimu Bora nchini limeelezea wasiwasi wake kuhusu idadi kubwa ya wanafunzi ambao bado hawajajiunga na shule za sekondari za msingi ukipenda JSS. Wanaharakati hao wakiongozwa na naibu mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini ambaye ni Cornelius Oduor walisema mpito wa JSS umekumbwa na changamoto nyingi na kuitaka serikali kuwajibika kwa zaidi ya wanafunzi 200,000 ambao bado hawajaripoti shuleni.
We are gravely concerned by the low student enrollment and registration in grade 7, with the rate currently standing at between 60 to 80%. And the big question remains, where are the rest of the students? In real figures, this translates to around 200,000 students who cannot be accounted for. There are credible reports that parents are opting to have their children skip grade 7 to join standard 8, which is basically meaning moving from CBC back to 844. This, in our view, confirms that even parents are not able, were not ready, and have not been adequately facilitated to transition their children to junior secondary school.
The random movement of primary school teachers to junior secondary school must stop forthwith. In addition to the staffing challenges that will be caused by this movement, so we note that most of the primary school teachers have not been trained for junior secondary school. And I think an action from the government needs to be taken immediately.